Luka 13 mstari wake wa 31. Luka 13:31. Kuna jambo ambao last week wakati tulimalizia ile mambo ya familia, there is something the Lord stirred up in my heart. Nikaendelea nikisoma soma na kuiombea and then ikaanza kuchukua shape fulani. Biblia inasema hivi: saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Pamoja na hayo, imenipasa kushika njia yangu leo na kesho na kesho kutwa, kwa kuwa haimkini nabii aangamie nje ya Yerusalemu. Nataka nizungumze nawe kuhusu kutoka kwa ama kuhama kutoka uoga mpaka kupigana. Moving from fleeing to fighting, or from flight to fight. Nazungumza haya maneno kwa sababu ukiangalia maneno ambayo tumesoma hapa, Yesu amepewa report na maandiko yanasema hata si report moja, Mafarisayo kadha wa kadha. And let me tell you, hata wakati adui anataka kukutisha, mapepo yanaendanga vikundi. Sasa tunasemanga ukianza kushambuliwa utakuta ni kama shetani, mashetani yote yaliitana wakakuja kamweretho kwako. Kanakuja hii pepo inakuambia hivi, hii inakuambia hivi, kila moja na design yake. Yesu akaambiwa Herode ambaye aliua your cousin anakutafuta akuue, na suluhu ni moja, kimbia, flee, toka hapa, enda mahali pengine. Lakini Yesu hakukimbia. In fact akasema endeni mwambie yule bweha ya kwamba hata siendi mahali, akitaka niko hapa leo, kesho, kesho kutwa. Yaani hiyo ni kusema hata huhitaji kushinda ukinitafuta. If you want me, I will be right here. Hakuna mahali naenda. Lakini wale wanamwambia enda mahali pengine. Yet Yesu alikuwa anajua mahali niko, mahali saa hizi niko, hapo ndipo Mungu anataka nikue. Ninasema maneno ya kutoka katika hiyo uoga ufikie hali ya kupigana, kwa sababu huyo huyo Yesu ukisoma Mathayo 2 nadhania ni 13, wakati alikuwa mchanga, maandiko yanasema malaika alikuja akamwambia babaye Yusufu ya kwamba, hebu tuende 2:13, Mathayo 2:13, ili nikuonyeshe kwa nini natumia hayo matamshi ya Yesu. Hao walipokwisha kwenda zao, sasa wale mamajuzi, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri. Sikia hiyo neno, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie. Kwa sababu gani? Kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Kuna wakati ambao sasa tunasoma hapa, Herode alitumana matisho tu kama hayo. Ikasemekana ameambia wale mamajusi, endeni mtafute mtoto, mkijua mahali yako pia mkuje muniambie niende nikamwabudu. Lakini maandiko yanasema hakuwa anataka kumwabudu, alikuwa anataka kumwangamiza. Malaika akaja kwa Yusufu akamwambia kuna tisho, Herode anataka kuangamiza huyu mtoto, kimbia Misri. Na maandiko yanasema usiku huo huo bila delay, Yusufu akaamka akaenda Misri ili kuponya maisha ya Yesu. Now, fast forward many years later, more than 30 years later, huyo huyo Yesu Na Herode mwingine ambaye pia ako na kichwa ngumu kama huyu wa kwanza, anatumana, anasema Yesu nitamuua. Na Yesu anakuja anaambiwa. Ukisoma Mathayo, wakati ripoti ilikuja ya matisho, ilibidi Yusufu atorokee pamoja na Yesu na sasa mama ya Yesu waende wakajifiche Misri. Wakati ukifika Luka, wakati sasa Yesu anaambiwa Herode anakutafuta, he doesn't run away. Anasema niko hapa, endeni mwambie huyu Herode niko hapa. Katika Mathayo, Herode anatumana anasema ninatafuta huyo mtoto nimwangamize, inabidi atoroke. Katika Luka, Yesu anaambiwa Herode ametumana tena, anasema endeni mumwambie come baby come, niko hapa na siendi mahali. Kwanza leo na kesho na kesho kutwa I'm here, na siko katika haraka yoyote, ni lazima nitekeleze kile nilikuja kutekeleza. Naomba siku hii ya leo uhame kutoka hiyo ya Mathayo ukuje hii ya Luka. Iwe maadui wote, madhabahu yote, mashetani yote, mazingaombwe yote yanapotumana ati tumekuja, unayaambia siendi mahali, niko hapa, tutapambana na nitaibuka mshindi katika jina kuu la Yesu. Bwana asifiwe sana. You need to shift from flight to fighting. Yesu huyo huyo Herode alikuwa matisho akiwa mchanga, sasa anamgeukia, anasema endeni mwambie huyo bwea, mimi niko hapa, sitishiki. Kuna kitu kilifanyika, kuna mambo yaliendelea. Yesu akawa sasa hatishiki, na kwa sababu Yesu ndio ile benchmark yetu, hii inakuonyesha hata wewe na mimi, hata kama tunaongea mambo ya vitu zile za tulikuwa tunaombea juzi, mambo ya madhabahu nini nini nini, mambo ya vita ambayo inatuinukia, kuna uwezekano wa Mungu kututoa kama vile ilivyokuwa kwa Yesu kutoka hicho kiwango ambacho ati adui anatutishia tishia maisha, tufike mahali ambapo tunaweza kumkabili uso na tumwambie mimi sitishiki. You may not, situation yako na yangu si kama ya Yesu ati uite shetani mbweha, lakini whatever the case, the analogy is very clear. Yesu alikuwa na ujasiri wa kwamba sio vile ulinitisha siku ile mpaka ikabidi nitoroshwe, sasa sitoki hapa. In fact, hao Mafarisayo walikuwa wanawaambia toka hapa, enda mahali pengine. And you know, hata wakati wa Agano la Kale, hiyo tu ndio ilikuwa vita ya wana wa Israeli, watolewe katika nchi yao ya ahadi, wapelekwe mahali pengine. Nataka uelewe wewe na mimi tuko na ahadi ambayo Mungu ametupea. There is the place we are supposed to be in God. Hata maandiko inapoongea, Paul anasema ya kwamba tumeketi pamoja na Kristo juu, in fact mbali juu ya nguvu zote na falme za giza. That is now a positional truth ya kwamba positionally I am seated together with Christ. And where Christ is seated, hakuwezi kuwa magonjwa. Lakini in reality unaweza kuta niko na mashambulizi kidogo kidogo. Ninashambuliwa hapa, mambo ya kifedha, mambo ya kijamii, mambo yananiinukia. Lakini sasa mahali Mungu anakutaka ndio hapo sasa Yesu alikuwa anaambiwa toka mahali hapa uende mahali pengine. Lakini unastahili kukaa, tutumie ile lugha ya Wakenya, kukaa ngumu. Na useme hapa hii meli inaitwa Sishuki. Anaitwa nani huyo mama? Okay. Hii meli Sishuki, kwa sababu unajua hapo ndipo Mungu anataka ukae. Bwana asifiwe sana. So badala ya utoroke hapo, uanze kusema basi wacha nikubali tutakuwa maskini. Wacha nikubali hapa kwetu doa zinafunjikanga. Wacha nikubali hapa kwetu tunakuanga walevi. Hapana, si usimame uambie hiyo pepo kama Yesu sasa, niko hapa mahali Mungu anataka in soberness, na sitoki hapa leo, kesho, kesho kutwa. Yaani si kutembea, nimetembea, niko hapa na sitaondoka because I'm ready to fight ili nione kile ambacho Bwana ananitakia maishani mwangu. Bwana asifiwe sana. Ukristo uko na vita yake. That's why description moja ya kanisa ni jeshi la Mungu. Hakuna jeshi ambao haipiganangi. So kuna ile vita ambao tunaendeleza kupigania hatima yetu. Wakati unaona mambo yanajaribu kutikisa-tikiza misingi hata ya taifa letu, Si tuanze kulia tutoroke, hivyo shetani anataka ni kusimama. Unakumbuka vile Nehemia wakati alianza kujenga ukuta, alitumiwa watu wakamwambia unakuja kuuawa. I like his response. Akauliza, mtu kama mimi anaweza toroka? Ninajua kile kilinitoa Babylon, nilitoka huko nikuje kujenga ukuta. Mtu kama mimi hawezi toroka. Na maandiko anasema basi tukamuomba Mungu kwa sababu yao na Mungu akatutia nguvu. Ile kazi Mungu amekuitia utekeleze hapo kwenu, utekeleze kwa maisha yako. Usikubali adui aanze kukuambia hama hapa uende mahali pengine. Hapana, simama useme niko hapa kwa sababu Bwana ndiye ameniweka hapa. Lazima hii jamii ione nuru ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Lazima maisha yetu yachukue mwelekeo mwingine. One of the times nikiwa nimetoka mission, I don't remember, sijui ilikuwa Maralal ama wapi. Nilikuwa kwa muda ninakuwa na kuumwa na kichwa ambao haieleweki. Yaani ile si kichwa serious, lakini unasikia ni kama kuna kitu kanashinda kakigonga, kakigonga gonga tu, na inakuwa very uncomfortable. Na ikawa imeendelea kwa muda. Unajua kuna vile unakaa na hali mpaka unaanza kuizoea, hata unaanza kuignore. Sasa nimeenda mission, a powerful mission tulikuwa tunaendanga upande wa Maralal, and that particular time we had such a breakthrough. By the way, watu wengi ambao tulikutananga watu wakati wa hiyo mission, including Pastor Sam ambao mnamjua, that's the time we met, they still testify of how God moved. And for the one week I was there, sikuumwa na kichwa. So hata nikaanza kufurahia, haya, nimepona. Wacha nikuambie, niliingia matatu kutoka Nyahururu, nilipofika Bahati, ile kitu ikarudi. Ni kama nilicross tu kama mahali hivi, nikasikia nikaanza kusikia ile kugongwa na kichwa na kakizunguzungu kwa background ambao haiishi. Nikaanza kuuliza kwani hii inakuanga shida gani? Na hiyo kitu ikaanza kunisumbua kwa sababu kizunguzungu sasa nasikia kutapika, and yet all along nimekuwa mzuri. Nikaingia matatu ya Rongai. Kufika pale Ngata nikiwa nimesinzia, believe you me, the devil himself akaniambia unataka kupona hiyo kichwa? Hama Rongai. Hii kitu inakugonga kwa sababu ya Rongai. Hama Rongai na tutaachana na wewe. Of course ni ile unaamuka unajiuliza, okay, so this is what this has all been about. Unajua vile kahasira kanaanzanga tu kupanda pole pole. Kuna watu wale wanachemkanga haraka, mimi nachemkanga ile ya pole pole. Naweza kuanza kukasirika sasa mpaka next year tu nikikasirika tu pole pole. So nikaenda tu nikikasirika, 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 nikafika Rongai. Nikalala nikiwa tu nimekasirika, nikifikiria hiyo maneno. Na unajua inafika mahali unaanza kujiuliza, ama by the way nihame. Hii Rongai iko na nini mzuri? Si hata kweli zinaweza kuhama. Hata nikaanza kufikiria, my favorite town for whatever reason has always been Kericho. Kaanza kufikiria ama niende nikafungue kanisa huko. Nihame. Lakini sasa after 2 days nikifikiria hilo jambo na nikiomba, nikajiuliza, sasa hata nikienda mahali pengine nitakuwa naenda huko kwa sababu nimetumwa na Mungu ama ni kwa sababu nimefukuzwa na shetani? Kwa sababu you can go, lakini iwe si kutumwa, ni kufukuzwa. And that's the day I made up my mind. In fact, hiyo kitu ilinikasirisha, nikachukua kabaiskeli nilikuwa nayo, nikaanza kupiga maraundi Rongai tena. Nikasema hivi, hata kama kutoka mwanzo labda Mungu hakuwa na mpango, I don't know. Hata kama Mungu hakuwa na mpango wa mimi nikuwe na shamba Rongai, kwa sababu ya hiyo matisho yako kidogo, wewe shetani, ili ujue uwezi nitoa hapa, hapa sitoki. Na hata kama nitahama with the time, nitaacha nikiwa na shamba Rongai na nimejenga Rongai. How many of you know as I speak today that is true? Niko na mashamba, wacha shamba. Niko na mashamba Rongai na niko na nyumba. And that is that, in fact that is the only reason why I decided hata nitajenga hapo. Hata nikienda wapi, hata nikijenga New York. Let there be something, a footprint. Shetani akumbukange kuna watu hawatishangwi rahisi hivyo. And I began to pray.
I began to make declarations, I am not going to flee. Zile statements zingine unasikianga nikiongea unaona kama ni light light, that's when I got them. Ya kwamba Mungu na yeye akaanza kunihakikishia that statement in Isaiah, you will not live in flight, lakini utukufu wa Bwana utaenenda mbele zako. And that is when I realized saa zingine adui ndiye anakufukuza mahali Mungu anataka kukubarikia. Vitu zingine unaona zikikorogeka, tuache kuwa wepesi sana kusema labda haikukuwa mapenzi ya Mungu. No, sometimes ni shetani anataka kukutoa kwa hayo mapenzi ya Mungu. Kwa nini anangojea wakati kama vile Yesu anakaa anaendelea kufanya kazi yake, wanaanza kumwambia Herode anakutishia. Mbona mashida unasema uko nayo haukukuwa nayo mpaka uolewe? Uone, badala ya uone the other way round, labda si kutakikana hapa, si ujiulize labda vita hii iko hivi kwa sababu hapa ndio ninatakikana na shetani hataki nikue hapa na mimi siendi. Unaanza kumwambia niko hapa leo na kesho kutwa hapa ndio nitazikwa. Bwana asifiwe. I mean, waanze kukaa sasa, umeanza kusikia sauti ya shetani, unaanza kusema na vile ninaona sitazeekea hapa. Sasa unataka uende ukazeekee wapi? Si niwaambie hiyo shetani siendi, nilifikanga. Nilifikanga na siendi. So kama ulikuwa na mpango mwingine leta haraka, because mimi hapa sibanduki, tutapambana. Ambia huyo bwea niko hapa. Bwana asifiwe sana. Badala ya uanze kuona oh, basi nitakubali hapa kwetu kuna umaskini, nitakubali mambo ambayo kabisa unajua huyu si Mungu. Stand firm, don't flee, fight. Badala ya kukimbia, badala ya kutoroshwa na uoga, simama wima, anza kuambia adui niko hapa na hakuna mahali ninaenda. Mungu ako upande wangu na atanishindania. Bwana asifiwe sana. Ni nini hii ilibadilisha hali ya Yesu kutoka Mathayo, mahali aliambiwa Herode anakutafuta akatoroka, na sasa anaambiwa Herode anakutafuta, anasema let him come. Kuna mambo ambayo yalifanyika, na tukiangalia maisha ya Yesu, naamini hayo hayo mambo yanaweza kukufunza, yanaweza kukubadilisha ili na wewe uhame kutoka hiyo uoga. Si mapenzi ya Mungu kabisa ati watu wa Mungu wawe ndio wanatoroshwa hata na maadui, ati kwa sababu sasa mganga amehamia kijiji chenu, wewe ndio unatoroka. Si wao wenyewe watoroke? Kwa nini wewe uwe ndio unatoroka? The earth and the fullness thereof belongs to God. Si ya mtu, si ya mganga ati aanze kuambia. Wangapi walikuwa hiyo mission inaitwa ni kwa kina Mike inaitwa ni Makima. Wangapi walikuwa hiyo mission? Sasa ona wale hawaendangi mission. Unajua tulifika hapo tukaambiwa ni territory ya jamaa. Alikuwa anaitwa nani huyo jamaa? Maji Marefu. Sasa tukamwambia utaona maji marefu zaidi. Mganga. Na si utu tu mganga twenu twakuweka vibao hapa. Huyo alikuwa anatembea na V8. Iko na number plate zinaitwa nini, specialized. Sio hizo yako za KBY, yake imeandikwa Maji Marefu. Unajua ni kumaanisha hiyo number plate peke yake ameilipia milioni 1. So akona pesa kwa sababu ya kudanganya watu. Sasa hiyo ati ni eneo lake. Tukaanza kuhubiri, akaambiwa kumevamiwa, akakuja usiku na hiyo gari yake. Mahali tuna nini jukwaa yetu, akakuja akazunguka zunguka, akazunguka zunguka hapo. Tunamwambia wewe zunguka, wacha mara moja, zunguka mara 20. Unadhani wewe ni maji marefu, kuna maji ingine marefu zaidi. Lakini sasa vile ile matisho watu walikuwa nayo, let me tell you, there is a possibility for you as a believer to come to that level where hautishiki na adui. Acha kushinda ati unatetemeka tetemeka. Mimi huwa nakasirishwa sana by the way na kuona Wakristo wakiwa sasa wao ndio wanaondoka badala ya kukabiliana na adui. Kuna kijiji kanaitwa Sombe, Kitui ndani, Kitui Nzeni, 1995 tumepeleka mission hapo. Tukiwa door to door nikakuta kibao Imeandikwa vizuri, tata uone, yaani jaribu uone. Nikauliza wadugu ambao walikuwa wanatupeleka door to door, hii ni nini? Wakaniambia tafadhali tuende tukahubiria hao watu wengine. Nikawaambia sasa, kwani tulikuwa tumekuja kufanya nini? Wakaniambia hapo hakuingiangi watu, tafadhali, tafadhali. Na wakakataa. Nikawaambia siwezi kuwa nimekuja mission alafu ati kuna mahali pengine nimeambiwa tata uone. Siwache basi nifanye hivyo tu, kibao imesema. Siwache nijaribu nione. So nikaishika, nikajaribu na nikaingia. Wakati niliingia kwa boma, kamzee kakachomoka kwa nyumba inatoka moshi hivi. Sasa hujui hata ni moshi ya moshi ama ni moshi ingine. Akaniuliza, kijana, unajua kusoma? Nikamwambia ndio. Umesoma pale? Imesema nini? Tata uone. Na unafanya nini? Nimetata nione. Mzee akaniambia kanyanga nje. Nikamwambia sikanyangi. Nilikuja Injili na Yesu alikuja kwa wenye dhambi, especially kama wewe. Tukafurugana hapo tukizungushana, hataki niingie kwa nyumba, nyuma ya nyumba akaniambia, si ufanye hivi, ukinionyesha kitu kikubwa kuliko kile niko nacho, nitaachana na yangu. Nikamwambia open invitation. Unaona saa 10 leo, unaona ile soko kako pale, nitakuwa na ubiri hapo, tukutane hapo. Mungu ambaye atashinda aabudiwe. Of course you don't say that unless you know what you are saying. So that time we went there, crusade kuanza, Afro Cinema continues shortly. Literally. Ng'ombe 100 sijui walitoka wapi. Tukiomba ile maombi ya kufungua, nikasikia nini, nikafungua macho, nikaone ng'ombe zaidi ya 100 wamekimbia hivi, wameinua mkia hivi, wanakuja kuingia ndani ya watu. Na unajua watu wamesimama wakiangalia hivi. Nikiwa nimesimama tu hapo kwa vyombo, nikaziangalia, then nikakumbuka yule mzee wangu. Kajua okay, yamekuja. So ni ile unainua hata si mkono, kidole moja, in Jesus name. Zikapanga laini hivi. Rrrr. Wakati watu walisema amen, kuangalia nyuma, kuna ng'ombe zaidi ya 100 zimepanga straight line hapo nyuma yao zikiwaangalia. Of course nikajua round 1. Anyway, it's a long story. By the end of that mission, mahali haikuwa imenyesha miaka 5. Kwa sababu niliposimama nilisema ili mjue tumekuja na something different, leo kutanyesha. It rained. Na inanyesha mahali tumesimama tu hivi. Sisi ndio tunanyeshewa hapo mbele ya kunyesha. Of course ilikuwa to prove ya kwamba, I mean, ambia huyo bweha. Huyo jamaa akatuma kijana akawaambia, endeni muambie ako ka kijana kako na nguvu. Nakwambia some of these things ili uache kushtuka shtuka bure. There is a place ya kutishwa, unakimbia Misri. There is a place ya kusema ambieni huyo bweha niko hapa na sihami. Bwana asifiwe sana. Siwacha nikuonyeshe mambo yale ambayo yalifanya Yesu afike hapo, kwa sababu ukiangalia sasa katika Luka 2 unakuta ikipeana, sijui niite mwelekeo wa vile ambavyo Yesu alifika hapo sasa, kwa sababu kuna vile mwanzo alikuwa anatishwa akiwa mtoto, lakini kuna mahali amefika hatishiki. Luka 2 mstari wa 40 inasema hivi, yule mtoto akakua. Tunaongea juu ya Yesu, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. In that one verse uko na explanation ya ni nini ilifanyika ili Yesu awe sasa hawezi ogopa matisho ya Herode. Inasema vizuri huyo mtoto akakua. So hizi stories za ati Christmas tunaenda kuimbia mtoto Yesu, wachana nazo. Huyo mtoto alikuwa, hata saa hizi si mtoto tena, anaitwa mfalme wa wafalme. Ndio tulikuwa tunaimbia hapa saa hizi. He is the King of Kings, si mtoto. So wachana na stories zako za mtoto Yesu, mtoto Yesu. Huyo mtoto alikuwa, that child grew. So I don't know why you want to worship what he used to be rather than what he is right now. Bwana asifiwe sana. Wacha nikuonyeshe kwa haraka sana, kwa sababu haya ndio mambo yatakusaidia hata wewe kukua. Jambo la kwanza, ama kufika mahali ambapo sasa hutishiki. Maandiko inasema tu openly, mtoto alikuwa.
Kama kuna kitu kimezuia Wakristo wengi kuwa hawawezi pigana vita ambayo inawainukia, ni ile hali ya kwamba wengi hawajakubali kukua. Growth is necessary for us to become fighters. Wengi mahali waliokokea hapo ndio tu wako. Ile tu mambo ya kwamba aliokokea kwa msalaba, ni kama hata kuna wimbo inasemanga ni kama Edi alipigiliwa kwa msalaba. Hata Yesu hakukaa kwa msalaba milele, alikaa masaa 3 peke yake, my friend. Alafu akaenda kaburini, hakukaa huko, akakaa siku 3. Siku ya 3 akafufuka, akakaa hapo ulimwenguni siku 40. Baada ya hapo akaenda juu mbinguni. Sasa wewe ulikuamua kwa msalaba ukiwa na nani? Si unasonga songa, unakuwa, si mahali uliokokea bado uko hapo. Mama mwingine alishuhudia kwa ushirika mahali pengine tulipokuwa, akasema, Bwana asifiwe, mimi ninamshukuru Mungu ameendelea kuwa mwaminifu. Mimi nimezidi tu kutenda dhambi na yeye ameendelea kuwa mwaminifu kuniokoa. Sasa unauliza, sasa hiyo ni relationship gani? Wewe umezidi tu kutenda dhambi naye Mungu amekuwa mwaminifu akusamehe kila siku. Kwani atashindanga msalabani? He died once and for all, akakuokoa, na hiyo chapter tukafunga. Sasa kuwa toka hapo, tuache kushinda kila siku ni kuanguka, ni kurudi kwa dhambi. Nimesimama kidogo, baada unasema pastor, hujaniona siku 2 3, nilikuwa nimetereza kidogo. Na hakuna mtu anaterezanga sana. Kila mtu anasemanga nilitereza kidogo. Lakini hiyo kidogo akianza kukuambia hata si kutereza, hiyo ni kuanguka kimangala. I mean ni kuanguka. Ni kuanguka ile kulala chali. Lakini yeye anaona ni the problem is hatutaki kukua. Ni mahali moja tu tunashinda tukitaka kuzungukanga hapo karibu na dhambi. Kama tutamshinda, kama utapigana na huyo bwea, hiyo Herode inasumbua maisha yako, my friend, vita si ya watoto. Vita ni ya askari ambao wamekomaa. You must grow katika Ukristo wako. Uwe sasa umefika mahali hata wewe mambo yakikuja unaweza yachangamkia. Ile generation imepita ambao imefanya kanisa iwe dhaifu ni ile hali ya kwamba kwa sababu watu hawakui, wanategemea mchungaji, the dependency syndrome. Kila kitu, hata mtoto wako akikohoa usiku unapigia pasta saa 7 usiku, niombee mtoto wangu ako na homa, nini nini. Paka yako tu inapigana na paka ingine, inalia fani hapo kwa mlango, pastor, haki nasikia kama kuna manaitrana hapa nje. Si umuuliza, kwani wewe una sauti? Si usimame uambie hiyo pepo hata kama ni ya ukweli, enda hapa ni kwangu. Lakini sasa unasema sasa nikiambia hivyo si itanishambulia. Kwa nini tusikubali kukua? Iwe unaweza pambana na chochote kinakuinukia. Herode yeyote unaweza simama useme mimi sitolewi mahali Mungu ameniweka, na tusauti ya Herode. Bwana asifiwe sana. Iwe hata mapepo yakiinuka kwako, mashambulizi ya kila aina, unaweza simama useme mimi sio yule mtoto ulikuwa unatisha, mimi nimekuwa, I am mature, sasa naweza pigana na wewe. Bwana asifiwe sana.
Thank you for joining us on this broadcast. For more information, prayers, or consultations, contact us through the numbers on your screen. You can also visit us on our branch in Egerton. Thank you, and God bless you.